Zinazosikika hapo ni sauti za wabunge wa Kenya kutoka chama cha Azimio ambao bado wameonyesha kuwa na msimamo wao mara baada ya kupinga mswada wa sheria ambao umeonyesha kuwa ni mkubwa zaidi na vile ambavyo wao walitarajia. Na kama unavyoona katika video hiyo, wanasema Zakayo must go, kwa maana kwamba Zakayo aondoke, wakimaanisha kuwa Rais William Ruto hatakiwi tena kuendelea kuongoza nchi hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya The Signal for Flight TV, basi karibu kabisa. Nipende kukualika wewe mtazamaji na wewe msikilizaji ambaye umekuwa ukiendelea kusikiliza chaneli hii. Mungu akubariki. Na leo basi tutaenda kuangalia machache ambayo yamekuwa yakiendelea katika ulimwengu wetu leo. Na leo upo pamoja nami mtumishi wa Mungu Oscar Mbajo. Tutaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa dunia ya leo, na wengi wamejiuliza kuna nini nyuma ya pazia kwa mambo yanayoendelea leo. Nasi basi kwa rehema zake Mungu tukasema kwamba hatuwezi kuacha matukio mazito ambayo unabii umekwisha kuyaelezea katika Biblia kuyaacha kupitwa bila kuguswa. Basi hata sisi hatuwezi kuyaacha kuyapita bila kuguswa. Basi endelea kusikiliza, tutaenda kuangazia mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika ulimwengu wa siasa leo, kwa sababu siasa itagusa tu mambo ya dini, na hapo ndipo kunapoenda kuwa na hatari ambayo Biblia imekwisha kuieleza tokea enzi na enzi. Na leo basi nitakwenda kugusia sana jina kubwa ambalo limekuwa likitawala katika mtandao leo na ambalo wengi sasa wanajiuliza nini mwisho wa mambo haya, nini maana ya mambo haya, je, hatima ya mambo haya itakuwaje? Nikisema tu neno Gen Z au Gen Z, nadhani ili neno halitakuwa geni masikioni mwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Na wengi pia nina imani kwamba wanatamani wajue Gen Z maana yake ni nini, lakini Gen Z au unavyoweza kuitamka maana yake ni nini? Basi nitatoa utangulizi kwanza wa maana ya kitu hiki, alafu baadaye tutaenda kuona unabii wa Biblia ulivyozungumzia haya mambo, na pia tutaangalia nini maonyo ambayo watu wa Mungu wamepewa, na ikiwa watayapuuza maonyo haya, na ikiwa tutayapuuza maonyo haya, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, nataka nikwambie wengi watakuja kujuta, lakini watakuwa wamekwisha kuchelewa. Basi ni tumaini langu Mungu ataendelea kukuamsha na kutuamsha ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Basi nianze tu kueleza kwamba Gen Z au Gen Z nini maana yake. Wasioelewa basi naweza nikaanza kabisa kutumia gazeti hili la Mwananchi ambalo litatueleza maana ya hiki kitu tuweze kujua nyuma ya pazia kuna nini. Basi gazeti la Mwananchi lililoandikwa Jumatano, ilikuwa ni Juni 26, 2024, linasema Gen Z au Gen Z wanavyovaa viatu vya Raila kumshughulikia Rais Ruto Kenya. Gen Z sema kizazi Z, maana yake ni generation. Unapozungumzia generation ni kizazi. Kwa wale ambao hatuelewi maana ya Gen Z, generation ndio ile G imesimama hapo, lakini Z tutaenda kuangalia na nini nyuma ya pazia. Kwa nini Z tutaenda kuangalia. Anasema ni kundi lika lenye kuhusisha watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Sasa hapa nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nisikilize vizuri ili uweze kuelewa kabisa kwamba nini maana ya hii Gen Z. Hapa ndipo tutaenda kuangalia maana yake. Narudia tena, Gen Z maana yake ni generation au kizazi Z. Ni kundi lika lenye kuhusisha watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Mwenye umri mkubwa zaidi kutoka Generation Z ana miaka 28 na mdogo kabisa miaka yake ni 14. Wakati mwingine Generation Z huitwa Zoomers. Sasa nisikilize hapa kwa wale ambao wanatamani kuelewa kwanza maana ya hiki ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Yaani kizazi cha generation au Generation Z au kizazi Z ni kundi ambalo linapatikana hapo katikati, waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Maana yake nini? Wote walioanzia hapo mwaka 97, 98, 99, 2000, 2000 mpaka 2010 wanaendelea huko, ndo wanaita hapo. Sikiliza. Kwa mfano 2024 ni mwaka ambao waliozaliwa mwaka 2006 wanatimiza umri wa miaka 18. Ni sawa kusema walioliona jua mwaka wa 10 ndani ya kizazi Z, yani Generation Z. Mwaka huu wanahama daraja la utoto na kuingia utu uzima. Inaleta tafsiri kuwa Generation Z ni kundi muhimu la kutazama katika kuijenga kesho ya taifa na dunia. Sikiliza, haya maneno sio maneno yangu, tutaenda kupita kabisa kwenye tafsiri zao na tunaona nini kiko nyuma ya pazia. Sasa hii lika linalopatikana hapa wameeleza tu walioanzia 2006 mpaka sasa hivi utaona kwamba ndio wanaingia utu uzima. Maana yake wana miaka 18. Maana yake utaanza kuona sasa kuna vijana wanaoanzia miaka 18 hapa, lakini tutaweza kuelewa kwamba walioanzia 96 watakuwa na miaka mingapi saizi kuanzia hapo. Anasema tafsiri ni kwamba watu wengi wa makamo katika dunia sasa walizaliwa karne ya 20, na katika uzao wa karne ya 20 kuna vizazi tofauti. Nitaluka hapa kwanza kuweza kuelezea hiki, nataka twende moja kwa moja kwenye hii Generation Z na nini nyuma ya pazia. Kiangalia hapo chini tutapita tu, tutaluka kuhusiana na hao waliozaliwa vita vya pili kabla ya vita vya pili vya dunia. Ni wanaelezea marais watatu tu waliozaliwa baada ya vita kuu ya kwanza vya dunia, akiwemo baba wa taifa hapo wameelezea hapo Mwalimu Julius Nyerere, lakini akiwemo Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, wameeleza hapo. Sitakuwa na haya kuyazungumzia, mimi nataka niende kwenye kizazi Z hiki, lakini hapo wameeleza pia Rais Samia alizaliwa mwaka 1960. Hawa wapo kwenye kizazi X, yani wanaita Generation X. Nasoma hapo, ninasoma tu hapo, kwa hiyo wala hamna shida yoyote, ninasoma hapo. Kuna maelezo hapa, anasema kuna kizazi Z au kizazi kuna kizazi kinachofuata baada ya Gen X, hicho kinaitwa Millennial. Sikiliza hapo. Wanaendelea, utasoma kwa muda wako, ukipata muda ingia utasoma hapo, utaweza kuelewa. Mimi nataka niende kwenye lengo ambalo linahusiana na kizazi Z. Sikiliza, anasema Generation Z kwa asilimia kubwa ni watoto wa Gen X, yani maana yake hawa wanafuata baada ya hiyo Gen X kutoka. Anasema vile vile kuna wachache kutoka Millennial na Baby Boomers, maana Baby Boomers ndo hapo utaona wakitoka hao walioanza. Anasema hii inamaanisha kuwa Generation Z ni watoto wa makundi lika ya mwisho ya karne ya 20. Vyovyote unavyoweza kutafsiri, Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote. Sikiliza hapa, kuna vitu ambavyo nataka tuvipitie. Utaenda kupitia makundi hayo mwenyewe, ila mimi nimekueleza tu kwanza maana ya Gen Z hii nini maana yake, na kuna kitu hapa nitarudi kabisa tuweze kukiona kwamba wamekizungumzia na ni cha msingi na ndicho tutakipitia kwa haraka haraka.
ili kujua kwamba nini kiko nyuma ya pazia hapa. Na ukisoma kabisa katika pale tulipoanza kwenye waliozaliwa mwaka 2006 wanatimiza sasa hivi miaka 18 mwaka 2024. Anasema kwamba inaleta tafsiri kuwa Generation Z ni kundi muhimu la kutazama katika kuijenga kesho ya taifa na dunia. Hii sentensi ni ya muhimu sana kabla sijaipita, kwamba hiki kizazi na kinaonekana sasa ni kizazi ambacho kimekuwa na vijana wengi, na ndio vijana wengi wako hapa, maana ukianzia mwaka 96 utaona kwamba vijana wengi ndio wako hapo, hawazidishi miaka 28. Maana yake kuanzia 28 kushuka chini huku utaona wote wako katika kizazi hiki, na ndicho hapa wanasema kwamba ni kizazi ambacho au ni kundi ambalo ni muhimu kulitazama kuijenga kesho ya taifa na dunia. Kwa hiyo tuwe makini sasa hapo ili tuweze kuelewa nini maana yake. Sasa ili kundi hili tuanze kuona kwamba nini nyuma ya pazia hapo. Anasema hivi, naanzia hapo, Generation Z kwa asilimia kubwa ni watoto wa Gen X. Anasema vile vile kuna wachache ambao tumekwisha kuona hapo wanatoka kwenye baby boomers. Hii inamaanisha kuwa Generation Z ni watoto wa makundilika ya mwisho wa karne ya 20. Lakini anasema vyovyote unavyoweza kutafsiri, Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote ndani ya miaka 5 ijayo. Naomba tusikilizane mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Anasema kwamba hili kundi la Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote. Unaanza kupata picha gani hapa? Unaanza kupata taswira gani? Kumbuka anasema ndani ya miaka 5 ijayo. Miaka 5 ijayo, nitapenda tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu nikurudishe kabisa katika ratiba ambayo tulikwisha kuiona, ratiba ya utawala wa upapa. Utakumbuka kama unavyoiona hapo kwenye skrini yako, utakumbuka kwamba ratiba ya utawala wa upapa imekwisha kueleza kabisa kufikia mwaka 2030 ndipo wanapotarajia kukamilisha kabisa malengo yao na ajenda yao. Hiyo ratiba ni ya muhimu sana kuizingatia katika matukio haya ambayo yanaenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Na hapa sasa tunakutana kabisa na sentensi ile ile ambayo wanaieleza hapa kwamba kizazi hiki Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote ndani ya miaka 5 ijayo. Hebu chukua 5 na mwaka huu tujumlishe. Sasa hivi tuko mwezi wa saba. Tuko mwezi wa saba almost. Ukizungumzia katika unabii wa Biblia, ikifika mwezi wa saba wengi huwa wanakwisha kupeleka kwamba ni tayari mwaka 2025. Nisikilize kwa makini hapa. Yaani maana yake tunapozungumzia kuvuka mwezi wa sita, maana yake unapoingia mwezi wa saba unakuwa ni tayari kama unakuwa umeenda kumaliza mwaka. Kwa hiyo tunaweza tukaizungumzia 2025. Na hapa kumbuka, ndipo tumekwisha kuzungumzia habari nyingi kuhusiana na Project 2025 ambayo imekwisha kuandaliwa toka mwaka 2022, na tukaona kwamba wanamwandaa Trump kuja kuwa rais. Hii ndio project inazungumzia hivyo, lakini baadaye tutakuja tuangalie kuhusiana na Trump anavyoeleza kuhusiana na kuirudisha dunia kwa Mungu, lakini kuna agenda pia hapo nyuma ya pazia. Maana ukichukua saa 2024 ukajumlisha 5, maana wamesema miaka 5 hapa inakuja kuletea kabisa kwenye 2029. Lakini hebu chukua 2025 ambayo ninakueleza sasa kuhusiana na habari ya ukivuka mwezi wa sita maana yake unaingia 2025 ambapo ratiba yao ndio inazungumza sana. Kwa hiyo ukijumlisha hapo miaka hii mitano utagundua kwamba inakwenda kugonga kabisa katika 2030. Kwa maana yao sasa nyuma ya pazia kwamba kuanzia mwaka 2030 wanaona kwamba kundi hili la Generation Z ni kundi ambalo litaongoza makundi mengine yote duniani. Sikiliza penzi mtazamaji, utaelewa tu nini kilicho nyuma ya pazia ya mambo haya yote yanayoendelea. Kwa msikilivu na msikilizaji mzuri utaweza kuelewa hata kama ni point kidogo tu katika unabii wa Biblia kuhusiana na haya mambo. Lakini tukiwa tunaendelea tutaenda kuona Generation Z. Kwa nini Gen Z? Utagundua kabisa Z ni herufi ya mwisho kabisa katika alfabeti ambazo umeweza kuzisikia au kuzisoma mahali fulani, ukaona kabisa inaanzia A lakini inakwisha na Z. Utagundua kabisa kumbe Z unaweza ukasema ni kizazi cha mwisho kabisa. Sikiliza haya mambo, wengi wanapoyaangalia, wanapoyatazama, hawayaangalii kabisa katika mtizamo wa kwenda kukamilisha unabii wa Biblia ambao umekwisha kueleza. Lakini nataka nikwambie kwamba unabii wa Biblia, historia yote inayoendelea itapita humo humo, hata kama bila ni kufahamu. Nataka nikukumbushe tu kwamba mambo yote yanayotendeka duniani yamekwisha kuandikwa katika unabii, lakini yatatendeka pasipo watu kujua, wakitimiza unabii. Nikukumbushe tu, Yuda aliandikwa atamsaliti Yesu, lakini nataka nikwambie Yuda alifahamu hayo maneno yaliyoandikwa miaka mingi iliyopita, lakini alitembea mle mle ambapo unabii ulitangulia kusema. Alisoma magombo haya, lakini hakujua kwamba ni yeye ambaye ataenda kukamilisha unabii huu wa kumsaliti Yesu Kristo. Nataka nikwambie taifa la Wayahudi ilikuwa limekwisha kuelezwa vizuri sana. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumekwisha kuelezwa vizuri sana katika Bethlehem ya Uyahudi, ilikuwa imeelezwa kwa muda mrefu sana, lakini nataka nikwambie kwamba wengi hawakujua mpaka Yesu anazaliwa, lakini wengi hawakujua. Unabii ulitimia, unabii ulionyesha habari za watu kutoka mataifa mengine kujua uzaliwa huo, lakini wengi hawakujua na unabii ulikuwa umeandikwa. Sasa nataka nikwambie kwamba mpenzi mtazamaji, haya yote yanayoendelea yamekwisha kutabiriwa, yamekwisha kuzungumzwa, lakini wengi hawajui ni wapi tunaelekea, na unabii unapita kabisa mle mle ambamo hata wengi hawashtuki kwamba nini kiko nyuma ya pazia. Anaendelea kusema sasa kwenye ili gazeti hapa, anaendelea kusema Marekani, yani Generation Z inashika nafasi ya tatu kwa idadi ya watu nyuma ya millennial. Anasema kwamba Marekani hii Generation Z inashika nafasi ya tatu nyuma ya hiyo millennial na baby boomers. Anasema vivyo hivyo kwa UK, hizo ni takwimu za mwaka 2023. Na World Economic Forum anasema hapo walichapisha ripoti mwaka 2021 yenye kuonyesha millennial inaongoza, lakini tangu mwaka 2018 liliripoti ujio wa kasi wa Generation Z kuongoza kwa idadi ya watu kuliko makundi mengine. Sikiliza sasa hapa kwamba Generation Z ndio wanaona kwamba inakuja kwa kasi. Hebu tuende kuona sasa nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ya Gen Z Kenya. Anasema Mei 9, 2024, mswada wa fedha 2024 Kenya uliwasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza. Mswada huo pamoja na mambo mengine umebeba mapendekezo ya kuongeza kodi na ushuru. Hii inajumuisha asilimia 1.5 ya kodi ya kidijitali kwa majukwaa ya ndani yenye kutoa huduma kama ajira, njia ya intaneti, ukodishaji, uuzaji wa chakula na usafiri. Anasema pia kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kwa baiskeli za umeme, mabasi, nishati za sola na betri za lithium ion ni mambo ambayo yamejumuishwa kwenye mswada.
Utambulisho wa asilimia 16 ya VAT hiyo kwenye ununuzi wa mikate, usafirishaji wa sukari, huduma za kifedha, miamala ya sarafu za kigeni na asilimia 2.5 ya kodi za umiliki wa magari ni masuala yaliyoibua utata mkubwa ndani ya mswada huo. Hebu sikiliza kidogo hapa. Mswada wa fedha wa Kenya 2024 una kurasa 5. Vijana wa Kenya ambao wamejipambanua kuwa ni Generation Z wameingia barabarani kuupinga kwa hoja kwamba endapo utapitishwa kuwa sheria utazidi kufanya maisha kuwa magumu. Generation Z wanataka mswada huo ufutwe ndipo wasitishe maandamano. Wakati huo huo, Ikulu ya Kenya imeshatoa taarifa ya kufutwa baadhi ya kodi zenye kuleta mgongano. Mfano, wametaja hiyo asilimia hapo katika ununuzi wa mikate, vile vile kodi ya umiliki. Sasa nataka twende kuona nini hasa kiko nyuma ya Gen Z. Hebu tukimbia hapo mbele, anasema kwa nini Generation Z? Sikiliza, mswada wa fedha Kenya 2024 umekuwa sababu mwangwi unaotoka nyuma ya maandamano ya Generation Z umekuwa ukigusa maeneo matano yenye kuigusa moja kwa moja jamii, hasa vijana. Namba moja ikiwa ni ugumu wa maisha, gharama za maisha zipo juu, hivyo kuumiza vijana wengi. Ukosefu wa ajira, vile vile vijana wengi kufanya kazi za kuungaunga, yani underemployment. Anasema ni sababu nyingine ambayo imesababisha mwamko wa vijana kuingia barabarani kupinga mswada huo. Hili ni eneo ambalo linahitaji mkazo mkubwa. Generation Z ni kundi lika lenye wasomi wengi vijana kuliko mengine yote, kama nilivyokueleza kule. Sikiliza, anasema asilimia kubwa ni wale ambao wamefika vyuo vikuu na kutunukiwa angalau shahada moja. Wanaondoka vyuoni wakiwa na matumaini makubwa ya kupata ajira, lakini mtaani wanakuta patupu. Sikiliza, haya ni maelezo ambayo yanaelezwa katika hili gazeti. Nataka kwanza tuyasome ili tuweze kupitia tuone kwamba Biblia imekwisha kuyatabiri haya mambo muda mrefu. Sikiliza. Anasema kwa kifupi, Generation Z ni kundi lenye vijana wengi ambao wanajihisi hawana cha kupoteza, wamesoma vizuri. Sikiliza, maana mazingira ya ukuaji wao yana upendeleo mkubwa kielimu. Wamezaliwa na kukua katika nyakati za mapinduzi makubwa ya kiteknolojia na tehama. Wanaijua dunia. Sikiliza haya mambo, wanazijua harakati, wanatambua haki zao, halafu hawana cha kupoteza. Sifa za kizazi Z hiki. Anasema rushwa ni kipengele kingine kikubwa, maisha ni magumu, mtaani ajira hamna, vipato vya kuungaunga. Vijana wa Generation Z wanaumizwa na habari za rushwa na kashfa za viongozi kujilimbikizia mali, kisha wanaona mswada wa fedha ambao unatoa ahadi ya kuyafanya maisha kuwa magumu zaidi. Naomba sasa tuendelee hapa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nilikwisha kukueleza haya mambo kuhusiana na habari ya utawala kabisa, utawala huu ambao tumekwisha kuona kwamba tokea zamani Mungu alikwisha kutoa habari ya vizazi tawala zitakavyopita kuanzia kabisa kichwa cha dhahabu mpaka chini kabisa kwenye nyayo za udongo na chuma. Tukaona kabisa hii sanamu ilikuwa inawakilisha utawala mbalimbali kuzidi kushuka, lakini pia sio kushuka tu, na tunaona kwamba kukosa thamani, lakini pia sio hivyo tu, ni uchumi wa dunia kuyumba na mwisho kutaelekeza kabisa katika kulimbikiza mali kwa watu wachache, na mwisho wa siku kuongoza watu wengi, lakini wanaoongoza ni wachache. Lakini tutaendelea kuyaona haya mambo ili uweze kuona kwamba haya yote yamekwisha kutabiriwa na Biblia. Ukiendelea hapa, anaendelea kusema katika maandamano kuna matamshi na matendo ya waandamanaji ambayo yanaashiria changamoto ya afya ya akili. Kuna kijana aliamua kutokomea na farasi wa polisi. Wakati unashangaa maneno na matendo, usiache kujenga tafakuri kuwa vita ya ajira na presha za kimaisha huwa na matokeo yenye kutikisa ubongo. Hilo huleta changamoto ya afya na akili.
Sasa hapo tumeanza kuona nini ambacho wanakizungumzia hapo. Kuna vitu tunaenda kuviangalia huku ili uweze kuona, tukiachana sana hizo habari zingine ambazo ni kuhusiana na masuala ya kisiasa. Naomba twende kabisa mbele ya safari tuweze kujua nini kinachoendeshwa nyuma ya pazia, na hicho ndicho tutakuja kukizungumzia kabisa katika unabii huu kwamba nini kipo nyuma ya pazia. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba kabisa tuendelee sasa kujua kwamba hiki kizazi Z baada ya kuingia barabarani kikaanzisha maandamano makubwa na vita vikatokea, kama unavyoona hapo mbele, utaona kabisa majanga haya yameikumba Kenya leo hivi tunavyoongea. Dakika hizi tunazoongea, mambo ni mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na tunaona kabisa makutano hayo unayoona, wote wamesimama kupinga huo mswada, na utaona kabisa kwamba vitu vinaharibika, mali zinaharibika, utaona kabisa majengo yanaharibiwa, utaona kabisa nini kiko nyuma ya pazia. Kuna kitu lazima kitakuwepo nyuma ya pazia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Basi baada ya kukuonyesha hayo yote yanayoendelea, yanayofanyika sasa Kenya, nataka nikupashe habari ndogo hapa tuweze kuelewa kwamba kuna kitu nyuma ya pazia zaidi ya hayo. Baada ya kusoma gazeti la Mwananchi, napenda sasa nikupeleke moja kwa moja kabisa katika gazeti lingine ili tuweze kujua kwamba kuna nini nyuma pia ya pazia hapo. Twende kabisa katika BBC. BBC Swahili anaeleza habari ambazo pia tutazigusia hapa. Anasema jinsi kuna zana ambazo walizianzisha hapa, na tutaona kabisa kwamba kuna zana ambazo zimeweza kutumiwa na Gen Z hapa kuishinikiza serikali ya Kenya. Na hapo kichwa cha habari anasema jinsi zana hizi tatu zilivyotumiwa na Gen Z kuishinikiza serikali ya Kenya. Anasema hapo kwenye gazeti, imekuwa wiki ya matukio mengi nchini Kenya. Katika maandamano hayo na harakati za kupinga mswada huo, vijana waliibuka kuwa na silaha kali na wezeshi, simu zao za mkononi, intaneti na mitandao ya kijamii. Huo ulikuwa mseto wa zana ambazo hata serikali haikuwa imejitayarisha ifaavyo kukabiliana nazo. Sasa hawa Gen Z inaonekana kwamba walitumia silaha hizo kama ulivyoziona hapo. Kwanza ni intaneti, simu ya mkononi na mitandao ya kijamii ili kuweza kufanya hivyo walivyovifanya. Anaendelea kusema hapo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Calvin Muga anasema kuwa matumizi ya mitandao ya kijamii na intaneti yalikuwa chombo muhimu sana cha kupashana habari kabla, wakati na baada ya maandamano ya vijana. Anasema matumizi yake ni ya juu sana kwa kizazi cha Gen Z na hata miongoni mwa kile cha millennial, kwani makundi hayo yanatumia muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii. Sikiliza, endelea kusikiliza. Anasema wengi wao wana uzoefu na ni watumizi wakubwa wa mitandao ya kijamii, na hili lilirahisisha sana wao kuwasiliana na kupanga maandamano yaliyofanyika, anasema Muga. Sasa sikiliza hapa, kuna vitu vitatu ambavyo wamevizungumzia hapa. Kuna habari ya simu ya mikononi au simu za mikononi, lakini kuna habari ya intaneti wameizungumzia hapa, lakini kuna habari ya mitandao ya kijamii. Hivi vitu vitatu, silaha hizi ndio zimeripotiwa hapa ambazo zimekuwa ni zikitumika ili kuweza kufanya vijana hawa walichokifanya. Sasa leo mimi nataka nikuletea habari mpya kabisa, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, yumkini haujawahi kuisikiliza, lakini leo tega sikio uweze kuisikia kwamba nyuma ya mambo haya kuna nini, kuna siri gani na kuna vitu gani tunatakiwa kufanya kwa ajili ya kujiandaa.
Leo nitakuletea habari njema baada ya kuona utangulizi huo wa kuona nini kinachoendelea Kenya na nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Katika kupita pita na kujifunza nikaweza kupata kitu kimoja ambacho niliweza kukitazama kwa namna fulani ili kuweza kujua kwamba kuna nini nyuma ya pazia hapa. Nikahusianisha kabisa na fungu ambalo limeandikwa katika kitabu cha Isaya. Naomba twende hapo kabisa katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 18. Isaya 18 ukianza mstari wa kwanza hapo utagundua kabisa kuna kitu fulani ambacho yamkini kinaweza kikawa msaada kwako au kikaweza kuwa msaada kwangu. Kuna unabii hapa ambao umezungumziwa kuhusiana na mataifa haya ambayo tutaenda kuona kwamba kuna siri nyuma ya pazia. Basi hebu tusome kabisa katika kitabu cha Isaya 18 mstari wa kwanza. Kuna ole hapa inatolewa, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa lenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao. Sasa sikilizeni hapa vizuri katika kuweza kupitapita na mimi katika kujifunza, wapenzi watazamaji, nikaangalia kuna unabii fulani ambao umegusiwa kabisa katika hiki kitabu cha Isaya 18. Biblia inatoa tu ole hapa na sisi tutaenda kutembea katika hii ole tu. Anasema ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Sasa unaposoma Biblia ya Kiingereza tutaona Kushi ni kitu gani? Maana anasema woe to the land shadowing with wings which is beyond the rivers of Ethiopia. Sasa unapozungumzia habari ya Kushi, Kushi unazungumzia Ethiopia. Na huu nabii wapendwa, tutauangalia tu kwa namna yake kidogo ili tuweze kujua kuna nini nyuma ya pazia. Anasema ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Sasa hapa tutaenda kuangalia kwa nini ole ya hii nchi ambayo au nchi iliyoko mbali ya Ethiopia au mito ya Ethiopia au mito ambayo inapita Ethiopia. Sasa naomba twende taratibu hapa, twende taratibu mpenzi mtazamaji, ili tuweze kujua kwamba unapozungumzia habari ya nchi iliyoko mbali kupita mito ya Ethiopia, mpenzi mtazamaji, hata kama utachukua simu yako utaweza kugugo kwamba ni nchi gani ambazo zimepakana tu na hii Ethiopia, nchi gani ambazo ziko karibu ya hii mito, ni nchi gani ambazo zinazunguka hii habari. Utakutana kabisa mpenzi mtazamaji na habari njema ambayo leo nataka niweze kukupatia na tutaenda kupita kuiangalia nini maana yake. Basi nilichukua simu yangu nikaweza kwenda kabisa kuweza kutafuta kwamba nijue hizi nchi gani ambazo ziko au zimepakana kabisa na nchi hii ya Ethiopia, ili niweze kujua tu japo machache kuhusiana na unabii huu. Basi nilipoenda kabisa kuangalia kwanza historia ya taifa la Kenya. Taifa la Kenya nikaangalia historia yake ni nini. Taifa la Kenya kwenye Wikipedia utaona kabisa hapo namna taifa la Kenya lilivyopakana na nchi hii ya Ethiopia. Hapo chini utaweza kuona, nitasoma hapo kwamba Kenya imepakana na Ethiopia kaskazini. Kaskazini, Somalia kaskazini mashariki kama unavyoona hapo, lakini pia Tanzania kusini. Na Uganda na ziwa Victoria magharibi, kisha Sudani kusini kaskazini magharibi. Sikiliza hapo unavyoweza kuona hapo kwamba Kenya imepakana na Ethiopia kaskazini. Kwa hiyo kumbe kaskazini mwa Ethiopia utaona kwamba kuna nchi hii ya Kenya, lakini utaangalia kwamba Kuna Tanzania hapa kusini. Maana yake hizi ni nchi zote ambazo unaweza ukaziona hapa. Kuna Ethiopia yenyewe kwa ujumla, lakini kuna Somalia, kuna Tanzania, kuna Kenya hiyo ambayo tumeiona, lakini kuna Sudani Kusini. Haya mataifa ni ya msingi sana kuweza kujifunza habari zake, na mimi nitaenda kugusia hasa kwa habari ya Afrika Mashariki, maana wengi ndio wananielewa na Kiswahili ninapozungumzia hapa wanaweza kunielewa kwa urahisi zaidi kwamba miongoni mwa nchi ambazo zinapatikana hapa ni nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ambayo imepakana kabisa na Ethiopia. Lakini ukiendelea kutafsiri lile fungu vizuri utaweza kuelewa kabisa kwamba kuna baadhi ya tafsiri wengine wamekuwa ukitafsiri wakionyesha kwamba uvumi wa mabawa, nchi yenye uvumi wa mabawa, wengine wamekuwa wakitafsiri kuonesha kwamba nchi hizo zilikuwa na maji mengi yanatiririka. Kwa hiyo Nabii Isaya yumkini wakiweza kutafakari kwamba yumkini katika kusikia maji hayo yakitiririka, huenda ilikuwa anasikia kama mabawa kutokana na mazingira yaliyokuwa, kwamba hakukuwa na mito na maji mengi yakiweza kutiririka. Lakini tafsiri zipo nyingi kutokea kujifunza hizi habari lazima ujue vitu vingi kuweza kuona kwamba nini inalenga. Lakini sisi tutagusia sana habari ya nchi hii ambayo kweli inapatikana mbali kabisa na mito hii ambayo ni Ethiopia, na hilo halina upingamizi wowote. Ni nchi utakuta hizo ambazo nilizitaja hapo, na Kenya ikiwa miongoni mwake. Sasa ukiangalia taifa la Kenya, taifa la Kenya kabisa ukilizungumzia hauwezi kuacha kuizungumzia Tanzania. Hapo naomba sasa tusikilizane vizuri. Yaani ukigusia Kenya hauwezi kuiluka Tanzania. Tanzania na yenyewe utaigusa kama kwenye ramani yako hapo unavyoiona hapo ukutani au kwenye skrini yako utaona kabisa ramani hapo ya Tanzania, Kenya, Uganda, lakini utaona Kushi iko juu pale juu kama unavyoiona hapo. Angalia Kushi hapo, alafu imepakana kabisa kaskazini hapo na nchi ya Kenya. Lakini nchi ya Kenya utakuja uona kabisa inakutana tena na nchi ya Tanzania huko na nchi zingine za Afrika Mashariki. Sasa nchi hizi za Afrika Mashariki, wapenzi watazamaji, napenda tukugusia kitu kidogo kwamba kuna unabii ambao Mungu amekwisha kuzungumzia na kutoa ole juu ya mataifa haya. Ole maana yake ni angalizo, onyo, ujumbe ambao inapelekewa kujihadhari, na nchi hizi lazima kweli zichukue tahadhari kwamba kwa nini zimepewa onyo. Kiendelea hapo, anasema ni nchi ambayo ilikuwa ina habari ya kusafirisha wajumbe wake. Sasa ukianza kuangalia kabisa pia katika taifa la Kenya, kweli utagundua kabisa kwamba katika historia ya Kenya utaweza kupata habari kama hiyo ambayo nimeweza kuiangalia pia hapo. Utagundua kabisa taifa la Kenya liliweza kuwa na habari hizi za kusafirisha, usafirishaji wake kupitia bahari. Hapo utaona kabisa kama unavyoona kwenye skrini yako historia ya kanisa hapo, ustaarabu wa mapema wa Kenya kama unavyoweza kuona hapo, yapo kwenye mitandao haya, japo sitagusia sana kwa miaka, maana miaka wengi wameichezea sana kwa habari ya miaka, lakini hapo unaona kabisa kuna wafanyabiashara ambao Waarabu walikwenda pwani ya Kenya na hao walikuwa wakisafiri kupitia bandari. Hapo utaona Mombasa ulikuwa mji wenye bandari, mji wenye bandari Mombasa, na utagundua kabisa kwamba hiyo bandari ilifanya kazi nyingi sana, ambayo utaona kwamba anasema Mombasa ulikuwa mji wenye bandari ya nchi ya Kenya kabla ya ukoloni katika enzi ya kati, na bandari hiyo hapo anaielezea kufanyia biashara. Sasa utaangalia kabisa kwamba kuna uhusiano fulani kuhusiana na nchi hii na unabii hapa ambao unazungumziwa kuhusiana na habari ya ole hii inayokuja mbele huko katika nchi hizi. Sasa mpenzi mtazamaji, naomba twende tu taratibu, huenda ukanielewa kwamba kwa nini sasa mataifa haya ya Afrika Mashariki kupewa ole.
Mataifa ya Afrika Mashariki, wapenzi watazamaji, katika historia yake utagundua kabisa kuna mambo ambayo yaliendelea hapo nyuma ambayo leo sitakuwa na muda wa kuyagusia, ila baada ya kupitia historia ya nchi hizi na kuweza kujua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika na vilipingwa sana miaka ya hapo nyuma, vilipingwa mamlaka kabisa, na watu wengi wakaweza kutaifishwa mali zao na wengi wakaweza kuweza kusalimu amri kutokana na mambo ambayo walikuwa wakifanyiwa. Sasa nchi za Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, ikiwemo Kenya, ikiwemo Tanzania, ni nchi ambazo kwa namna fulani zimekuwa kama zina rehema ya Mungu. Rehema ya Mungu imekuwa ikionekana katika mataifa haya, na hususan Tanzania nitaigusia sana pia, kwa sababu utaona kabisa kwamba Tanzania ni nchi ambayo utaweza kuona kwamba inaonekana kana kwamba kuna vitu ambavyo vimelukwa kwayo, lakini nataka nikwambie nyuma ya pazia kuna siri inayoendelea ambayo mataifa haya yatakuja yakumbwe, na sasa tumeanza kuiona katika taifa la Kenya. Taifa la Kenya, maandamano hayo yote wapendwa, ni migogoro ambayo imekwisha kusukwa kwa muda mrefu sana pasipo watu kujua kwamba nini kinachoenda nyuma ya pazia. Kumbuka habari ya mambo yote ambayo waliyoyagomea ndio yanaenda kusukwa. Tumekwisha kujifunza habari za kuanzishwa kwa pesa ya kidijitali, na nikakueleza kabisa pesa za kidijitali ni mfumo ambao unaenda kuandaa kwamba serikali inaenda kuwa yenyewe ndio inamiliki pesa zote. Kwa hiyo watu hawatakuwa na umiliki wa kitu chochote. Nikakueleza kabisa habari za 15 cities ambayo tulielezea kwamba huduma zitawekwa karibu kila mahali. Kwa hiyo watu wasiwe na sababu ya kusema kwamba wanahitaji tena kuwa na umiliki wa vitu. Kwa hiyo serikali zote zitamiliki hivi vitu. Zikishamiliki hivi vitu, maanake watu watabaki kutegemea serikali, na serikali ndio itakuwa inatoa maelekezo kwao. Kwa hiyo yeyote ambaye atapingana kabisa na mawazo ya serikali, huyo ataweza kukatiliwa mbali. Ikiwemo kabisa tukaona kabisa katika kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 15 tukaona kabisa kwamba kutakuwepo na mambo ya kutouza na kununua. Kwa sababu gani haya mambo yatatokea? Uchumi utakuwa umekwisha kumilikiwa na watu wachache ambao serikali itaongoza kabisa kuweza kufanya umiliki huu, na mwisho watu watabaki hawana chochote. Lakini tukaona wanaambiwa kwamba hautamiliki kitu chochote, lakini utakuwa na furaha. Hicho kitu tukaona kwamba hapana, wapendwa, kitaenda kuleta shida nyingi hujawahi kuona, na hizi ndio tumeanza kuziona zikiendelea. Sasa kumbuka, juzi tu katika ratiba tuliona kwamba mkutano uliokwisha kufanyika tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 6, tukaona kwamba mataifa yenye nguvu duniani, mataifa yenye utajiri mkubwa duniani yalikutana. Mataifa haya yalikutana G7, yalikutana Italia na Papa akiwa amehudhuria kabisa huko. Haya mataifa, kuna siri nyuma ya pazia. Kwa nini mataifa makubwa kukutana? Kuna siri nyuma ya pazia. Haya mataifa yanakutana ili kuweza kuweka mambo sawa, yanaweza kuweka mambo sawa ili kuweza kutawala uchumi wote wa dunia uweze kuwekwa kwa namna ambayo mtu hataweza kumiliki kitu chochote. Kwa hiyo nyuma ya pazia kutakuwa na mtiririko wa maisha magumu sana, maisha ambayo yatafanya watu kuweza kutegemea tu serikali. Na haya maisha wapendwa, picha yake tumeiona kabisa Kenya, ni kwamba maisha yatafanywa kuwa ya namna hiyo. Watu watapoteza kazi zao hata ambazo walikuwa wameajiriwa, ukiachilia mbali tu kutokuwa na ajira hizo ambazo utaona kwamba Wakenya wameweza kudai na kuona kabisa kwamba wenye elimu ni wengi. Na mpenzi mtazamaji, utagundua hata leo kwamba elimu watu wanasoma kabisa, lakini mwisho wanaishia kuendesha bodaboda na wengine wakiendesha bajaji. Huo ushahidi upo na wengi wanaosikiliza huenda yamkini ni miongoni mwao. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba watu wanapoteza miaka mingi. Mtu amepoteza miaka zaidi ya 10 na kitu, wengine hadi wamepoteza 20, wengine 30 kwa ajili ya kusoma ili apate kitu fulani, Kwenye ajira hizi za kidunia, lakini utakuta kwamba wanaishia kupoteza muda na kurudi mtaani. Kwa hiyo kuna system ambayo itatengenezwa ambayo wengi watakuja kuona kwamba itakuja iwe ni ngumu sana na italeta maisha ambayo hujawahi kuyaona. Yatakuwa ni maisha magumu sana, hasa kwa wale ambao wataamua kumtumikia Mungu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tuweze kuendelea hapa uweze kuona kabisa kwamba mfumo huu unaotengenezwa utaenda kuwa ni mfumo ambao utakuwa ni mgumu sana, na mataifa haya unavyoona yanalalamikia hivyo. Hata tumekwisha kuona Tanzania pia. Tanzania pia vyombo vya habari vinaonyesha kabisa na wenyewe wanasema kwamba itaenda kuwa kama Kenya ilivyokuwa. Kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, wanatamka kabisa kwamba hata Tanzania inaenda kuwa kama Kenya. Sasa ukiyaona haya mambo yote, nini kiko nyuma ya pazia? Nyuma ya pazia utaona kabisa kwamba ni migogoro inaenda kusukwa kupitia tawala hizi mbalimbali. Utakumbuka tu awe mwenyewe utaona kwamba Ruto ametoka juzi tu Marekani kukutana na rais wa Marekani, lakini baada ya hapo anaenda kukutana na Vatican. Rais Ruto aliitwa kabisa Vatican, Na ndiyo nchi ambayo alialikwa kabisa kwenda Vatican kwenda kushiriki katika G7 hii. Sasa ukiona matukio haya, marais wanaitwa kwenda kuhudhuria kwenye mikutano hii, utagundua kwamba kuna siri nyuma ya pazia, na hii siri lazima uweze kujua kwamba ni mataifa haya yatakuja yaongoze kama vile yanavyoshurutishwa na wakubwa hawa ambao ni mataifa haya yenye nguvu duniani, ambayo kiongozi wao ni Papa ambaye ndiye aliye kuwepo akitoa mawaidha na ushauri. Tulikwisha kuona juu ya AI, artificial intelligence, na mambo mengine ambayo aliyaelezea huko. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba mataifa yote yanaenda kuongozwa kabisa na ajenda hizi za Papa, na mwisho wa siku yataweza kuwatesa watu wa Mungu ambao watakuwa wanatii amri zote za Mungu. Sasa mpenzi mtazamaji, kuna kitu kipi ambacho ninaweza kukugusia leo uweze kujua kabisa kwamba Biblia imekwisha kueleza habari hizi na imekwisha kueleza juu ya namna gani dunia inavyowayawaya. Dunia itaenda kuanguka wapendwa, dunia itaenda kuharibika, dunia itaenda kabisa kusambaratika kutokana na watu kuvunja amri za Mungu. Na ndiyo maana Mungu akatoa maonyo kabisa. Leo tutaenda kuiangalia kwamba watu wa Mungu walikwisha kuelezwa habari ya kutoka mijini. Ujumbe huu umekuwa ukielezwa muda na muda, lakini wengi wamekuwa wakikwepa haya maelezo. Lakini leo nitaenda tu kukusomea ili uweze kujua kwamba kutoka mijini ni jambo linalohitajika sasa, na kama ukiendelea kukaa huko mpendwa, utaenda kuangamia. Anasema hapa katika kitabu hiki nitaenda kukisoma cha Tokeni Mijini, anaeleza habari nzuri sana. Anasema hapa kwamba ulimwenguni kote miji inageuka kuwa mahali penye maovu mengi sana. Kila upande huonekana mambo machafu na sauti za uovu. Kila mahali kuna vishawishi vya kuamsha ashki, yani tamaa mbaya ya uasherati na ubadhilifu, matumizi mabaya ya mali na vitu. Wimbi la rushwa na uhalifu linazidi kuumuka daima. Kila siku inayopita huleta taarifa za kutumia nguvu, ujambazi, mauaji, kujiua na uhalifu mwingine usiostahili hata kutajwa. Hebu angalia mpenzi mtazamaji kwamba mambo haya yote yanatendeka katika miji, na ndiyo maana tunaona kwamba mjumbe wa Mungu hapa atatueleza kwamba je, miji hii tunaweza kukaa ndani yake? Sikiliza mpenzi mtazamaji, miji hii Mungu ameionya, ameitumia ujumbe, watu tunatakiwa tutoke mijini. Kwa nini kutoka mijini? Kwa sababu mijini kunaenda kuwa na hatari kubwa. Kwa mfano, hebu angalia hapa, anasema kwamba wakati unaharakisha sana kuja, ambapo viongozi wa vyama vya wafanyakazi utatumia uwezo wake kuleta mateso mengi kwa watu.
Tena na tena Bwana ameniagiza kwamba watu wetu watoke mijini pamoja na familia zao kwenda vijijini ambako wanaweza kujipatia chakula chao wenyewe, kwa maana siku zijazo tatizo la kununua na kuuza litakuwa zito sana. Hivi sasa tungeanza kuyatii maagizo hayo yaliyotolewa kwetu tena na tena. Anaendelea kusema, tokeni mijini kwenda kwenye maeneo ya shamba, yani vijijini, ambako nyumba hazijasongamana sana mahali pamoja, na ambako mtakuwa huru mbali na usumbufu utakaoletwa na wale adui zenu. Kuna ujumbe hapo wa makini, mpenzi mtazamaji, ambao tunatakiwa kuzingatia sana. Maadui zetu wataleta habari za vurugu, wataleta habari ambazo naziona zinaendelea, wataleta maafa, wataleta majanga mengi ambayo sasa watu wa Mungu hawatakuwa na budi kutoka humo mijini. Vyama vitaundwa vya wafanyakazi kama vimekuwa vikiundwa. Unaweza kuangalia kila wafanyakazi wanaunda vyama hivi, lakini nataka nikwambie vyama hivi vinaenda kulenga tu katika uangamivu, maana wote wanajifunga matita matita kwa ajili ya kwenda kuangamia. Anasema hivi, sikiliza sasa uone nini maana yake. Vyama vya matajiri, yani waajiri, vitakuwa ni njia mojawapo itakayoleta duniani wakati wa taabu ambao haujapata kuwako kuonekana. Yani anasema tangu mwanzo wa dunia hii, migogoro kati ya mashirikisho ya matajiri na vyama vya wafanyakazi. Kazi wanayopaswa kufanya watu wa Mungu ni kujiandaa kwa ajili ya matukio, ni kujiandaa kwa matukio yale ya siku zijazo ambayo yatawajia ghafla kwa nguvu nyingi. Ulimwenguni humu mashirika makubwa sana yenye ukiritimba, yani yanayomiliki na kuhodhi mali nyingi, yataundwa. Watu watajifunga wenyewe kwa mikataba katika vyama, mikataba. Sikiliza, mikataba itawekwa mingi na kuvunjilia hata sabato ya Mungu Jumamosi leo inavyojulikana. Kwa hiyo utakuta mikataba mingi itaelekeza watu wafanye kazi mpaka na sabato. Na leo tunaona kwamba tumekwisha kuona kuna sabato ya dunia ambayo wanaitangaza, na tunaona kwamba ni sabato ya uongo kabisa ambayo ni Jumapili kuifanya kuwa siku ya ibada. Kwa hiyo makazini kule watakavyoungana, wapenzi watazamaji, nataka niwaambie kwamba siku moja itaachwa tu ya kupumzika ambayo wao wanaita ni Jumapili. Nakumbuka hii ni ajenda ya Papa, nishakueleza kabisa katika kitabu chake cha Laudato Si ukurasa wa 237. Ndiyo sabato ambayo ameeleza itakuwa ni sabato kama ya kuiponya dunia, italeta pumziko kwa dunia. Hii ni Jumapili, mpenzi mtazamaji, na nataka nikwambie kwamba wanaendelea kuipanga, na ndiyo maana migogoro yote hii inaanzishwa, lengo tu wanatafuta suluhisho kwamba dunia inahitaji kupumzika. Sikiliza, anasema watu wachache watajiunga pamoja na kushika kwa nguvu mali. Je, sio hayo ambayo nilikwambia kuhusiana na G7, kuhusiana na mataifa haya yenye nguvu duniani yataungana ili kuweza kushikilia. Anasema hapa mjumbe wa Mungu, yataungana pamoja na kushika kwa nguvu mali yote iliyopatikana katika mikondo fulani ya biashara. Je, hizi biashara sio wao wanaziunda, mpenzi mtazamaji? Sasa hivi unaambiwa online, biashara online. Kwa hiyo kila kitu watakiweka online, lakini wengi hawatambui kwamba biashara za online lengo ni kuteka kabisa utajiri wote ili uwe mikononi mwao. Kwa hiyo we hautakuwa na kitu, na ndiyo maana ya pesa ya kidijitali, wewe hautakuwa nayo mkononi. Ni kama vile unavyomiliki pesa M-Pesa, Tigo Pesa ya Telimane, ni kwamba we hujaishika. Maana yake ni muda wowote wanaweza wakaiondoa hata we bila kuwa nayo, na ndiyo maana waliona kwamba pesa ya makaratasi au pesa ya shilingi hauwezi uka track, hauwezi ukaifunga kwa njia rahisi. Wakaanzisha pesa ya kimtandao ili waweze kuifunga, na hii ndio inakuja mbele ya safari ambayo wengi wanaikimbilia, lakini hawajui nini kilicho nyuma ya pazia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, huenda ukaelewa. Anasema Vyama vya matajiri yani waajiri vitaundwa, na wale wote watakaokataa kujiunga na vyama hivyo watakuwa watu wanaoangaliwa kwa jicho baya sana. Leo hata kwenye makazi unayoenda huko, mpenzi mtazamaji, utaona kwamba kuna vyama vinaanzishwa. Vyama hivi iwe vyama vya walimu, madaktari, vyama vya kila aina ya sekta unayoona. Mtu wa Mungu usipojiunga humo, unakuwa unaangaliwa kwa jicho baya sana. Wapenzi watazamaji mlioko huko, mnatambua ili ninalowaambia na ndilo liko hivyo. Wote mtakaokuwa mnataka kujitoa, utajikuta tu hata umeunganishwa. Unajiuliza kwamba kuna nini nyuma ya pazia ya haya mambo. Kwa hiyo uhuru wa dhamiri unaenda kuzimwa. Kwa hiyo watu watalazimishwa kufanya mambo ambayo hawatakuwa wanayapenda. Wapenzi watazamaji, haya yako mbele yetu. Anasema, sikiliza, anasema haya hivi sasa hayatupasa kutumia uwezo wote tuliopewa na Mungu katika kutoa ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu mzima. Katika kazi hii hatuna budi kuhifadhi utu wetu. Hatupaswi kujiunga na vyama vya siri au na vyama vya matajiri na vya wafanyakazi. Sikiliza, Mungu ametoa onyo kwa watu wa Mungu, haturuhusiwi kujiunga huko. Anasema tunatakiwa kusimama huru ndani ya Mungu daima, tukiwa tunamtazama Kristo kwa maagizo yake. Kuhama kwetu kote kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine kufanyike kwa kuzingatia umuhimu wa kazi inayotakiwa kutimizwa kwa ajili ya Mungu wetu. Umeona mpenzi mtazamaji, haya mambo yote tunatakiwa tuyazingatie, maana mbele ya safari kuna hatari inakuja, kuna hatari inakuja, kuna hatari inakuja. Tunatakiwa tujue, tunatakiwa kujiandaa. Sikiliza, anasema hakuna hata familia moja kati kamia ambayo ikiendelea kukaa mijini itakuwa na maendeleo mazuri kimwili, kiakili au kiroho. Imani, tumaini, upendo, furaha vinaweza kupatikana kwa vizuri zaidi katika mahali pa upweke ambapo pana mashamba na vilima na miti. Nendeni na watoto wenu mbali na mambo yale yanaonekana waziwazi, yani matamasha na sauti za mijini, mbali au na makelele. Nasema mbali na makelele ya magari yanayopita mitaani pamoja na makundi ya watu. Hapo ndipo akili zao, yani watoto wenu, zitakuwa na afya zaidi. Itaonekana kuwa ni rahisi zaidi kwao kuikumbuka mioyoni mwao kweli ile ya neno la Mungu. Lakini anaendelea kusema hapo, wapelekeni watoto wenu kwenye shule zile zilizomo mijini, ambamo kila aina ya majaribu huwangojea, ili kuwatamanisha na kuwadhalilisha. Ndipo kazi ile ya kujenga tabia itakuwa ngumu mara 10 kwa pande zote mbili, yani kwa wazazi na kwa watoto. Wapenzi watazamaji, wengi leo wanakimbilia mijini. Wengi leo tunawaeleza habari ya kutoka mijini. Wengi leo wanakwambia, oh, mimi nina mtoto yuko shule, yuko kule, yuko mijini. Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie bado miaka michache tu wao wenyewe wamekwisha kusema, wapenzi watazamaji, bado miaka 5 tu kundi hili la Gen Z utaona kwamba nini linamaanisha. Kwa hiyo watu watakaoishi mijini, wapendwa, watakutana na misukosuko ya watu walika hili ambalo tayari kweli utaona kabisa wamekwisha kufundishwa mambo mengi. Kwa hiyo wataungana, wataandamana, watazidi kuleta ghasia. Tunatakiwa wapendwa, tuzidi kutii maelekezo ya Mungu. We mwenyewe utaona kwamba miji ilivyoharibiwa, magari yalivyochomwa, maduka yalifungwa. Mpenzi mtazamaji, haya mambo yanaonekana kama ni hadithi, lakini siku zinazokuja chache, miaka hii ambayo wameiweka iliyopo kuanzia miaka hii inayoanza 2005, no, 2025, utaanza kuona kwamba hii miaka 5 inayokuja uhalisia wa haya mambo utaenda kuwa dhahiri. Wengi tutakuja tukumbuke, lakini tumekwisha kuchelewa. Mpenzi mtazamaji, usiwe wewe nisiwe mimi, tutakaokutwa hatujajiandaa na kile ambacho kinaujia ulimwengu. Utaweza kuona sasa hivi wanasiasa wanapigana mpaka mabungeni.
Kama unavyoona mbele ya skrini yako, wanasiasa wanapigana mabungeni, watawala wa dunia wanavyozidi kupigana, kuonesha kabisa kwamba kuna mahali tunaelekea ambako siko kuzuri. Wapenzi watazamaji, tunahitaji kujiandaa kuliko tunavyofikiria. Ni muda sasa wa kuweza kutafakari matima ya maisha yetu. Ni muda wa kurejelea Mungu anachokisema. Na wengi sasa Mungu anapotoa maelekezo haya wanakuwa na ugumu fulani, wanakuwa wanaweka ugumu fulani wa kuweza kutekeleza maelekezo ya Mungu. Tunapoambiwa tutoke mijini, wengi wanakuwa wana sita sita. Lakini nataka nikwambie kwamba kusita sita kwetu wapendwa, kutakuja kutuangamize. Na wengi sasa wanaangalia familia, familia wamekataa kutoka, wazazi wamekataa kutoka, watoto wamekataa kutoka. Na wengi kwa sababu sasa watawapenda watoto wao zaidi ya kumpenda Mungu, watawapenda wazazi wao zaidi ya kumpenda Mungu. Nataka nikwambie wengi watakutwa hawajajiandaa kwa sababu walipenda watoto, walipenda wazazi kuliko kumpenda Mungu. Nataka nikwambie Lutu alipokuwa katika mji wa Sodoma na Gomora pale, Sodoma pale, wapenzi watazamaji, nataka nikwambie wito ulitolewa mmoja tu. Je, kuna mtu yeyote kati yako hapa, ndugu zako, watoto wako? Lutu alipewa dakika chache tu za kwenda kuwaita ndugu zake. Nataka nikwambie ilikuwa ni sauti moja tu ambayo alipewa kwenda kuwaita. Lutu alipofika na kuwaita, walikataa wito. Mpenzi mtazamaji, malaika hakusema endelea kukaa Lutu kwa sababu ya watoto wako. Malaika hawakusema endeleeni kukaa humu kwa sababu ya ndugu zenu. Malaika hawakusema endeleeni kukaa humu Sodoma kwa sababu ya marafiki zenu. Nataka nikwambie sauti moja ilisikika kutoka kwa malaika hawa iliyowaambia, jiponye nafsi yako. Mpenzi mtazamaji, waliwashika wale familia ya Lutu. Nataka nikwambie aliondoka baba, mama na watoto wawili hawa. Nataka nikwambie watu wanne tu wakaanza safari. Watu wanne tu waliokuwa na ukoo huenda humo wamezaa na kuzaa, lakini ni watu wanne wakaanza safari. Hawakuangalia ndugu, wakaanza safari. Mama akafika njiani, safari ikamchosha kwa sababu ya kuzoea kuishi maisha ya mjini. Nataka nikwambie, yamkini wengi wakatamani kutoka mjini, lakini kwa sababu maisha ya mjini wanayapenda, wanatoka sio kwa sababu wameamua kutoka, wanatoka sio kwa sababu wameamua kutoka, wanatoka tu kwa msisimko. Nataka nikwambie, kama mke wa Lutu, wengi watatamani kurudi mjini. Nataka nikwambie, mjini kuna kuangamia. Ukirudi, mke wa Lutu alirudi mjini kiroho, alirudi mjini kwa mawazo, alirudi mjini kwa kugeuka kutazama nyuma, aliangamia akawa nguzo ya chumvi. Nataka nikwambie, usije ukatoka mjini lakini mawazo yako mjini. Tusije tukatoka mjini lakini tunawaza kuishi mjini. Wapenzi watazamaji, tunatakiwa kubadilishwa kabisa kutoka mjini kiroho na kimwili. Wengi wanasema tunatoka mjini kiroho, ila mwili bado uko mjini, nyumba amejenga mjini, anasema tunatoka kiroho. Mpenzi mtazamaji, ni sauti za mwovu hizi zikipitia viongozi wengi wa kidini ambao wameshindwa kuhubiri ukweli wa leo. Kwa hiyo wanawahimiza watu waendelee kuishi mjini, wanawazidi kuwahimiza watu, tafuteni elimu zenu Misri, tafuteni elimu, utajiri mwingi Misri. Ni sauti za joka zikisikika katika mimbali zetu leo, lakini kupitia wengi ambao tunaona ni wachungaji. Lakini nataka nikwambie kwamba mpenzi mtazamaji, karamu ya unabii haijawahi kukosea. Wengi wameshindwa kutoa muda wa kuyasoma haya na kuyajua, wakihisi tu kwamba utajiri na umaarufu na kila kitu kinapatikana huko. Hapana mpenzi mtazamaji, nabii alikwisha kusema kwamba miji hiyo tutaionya, kuna shughuli tutazifanya mijini, lakini sio sisi kwa kukaa humo.
Maana yake ni nini? Miji tutaionya, miji tutaiangazia, lakini sisi tukiwa nje ya miji hiyo. Mpenzi mtazamaji, wengi wana sita sita, na nabii anaelekeza kabisa, sio muda mrefu itakuja iwe ni kazi kubwa kuponya maisha yao na familia zao. Jiponye nafsi yako baba, jiponye nafsi yako mama, usimtazame mtu, jiponye nafsi yako mtoto. Na wengi wapenzi watazamaji, katika harakati za kufanya hivi vitu, wengi nimekutana nao, yani wengi watarudishwa nyuma na watoto, watoto watarudishwa nyuma na wazazi, wazazi watarudishwa nyuma na watoto. Nataka nikwambie kwamba Yesu hakukosea kusema katika Mathayo 10:34, msizani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani. Endelea kushuka kusoma, utaona kwamba Yesu anasema apendaye baba au apendaye mama hanistahili, au apendaye mwana au binti hanistahili. Anaendelea kusema kabisa kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nataka nikwambie kwamba leo chanzo cha wengi kutokuokolewa kitatoka nyumbani, kitatoka ndani ya familia, kitatoka ndani ya kanisa ulilopo. Nataka nikwambie kwamba vita kubwa, vita ya juu iko ndani. Kuwa makini mpenzi mtazamaji, fanya uamuzi wako leo. Asante kwa sababu ya onyo hili ambalo umelisikia, lengo la kukuonyesha haya mambo yanayoendelea nyuma ya pazia. Wapenzi watazamaji, kuna mambo yanasukwa, migogoro hii unayoiona kuandamana huku kote, wapenzi watazamaji, ni ishara ya kutuonyesha tokeni mijini. Tutoke mijini twende hata tutafute tu sehemu ambazo at least kuna nyumba ambazo hazijasongamana. Nabii amesema walau tunapoweza kumwabudu Mungu kwa utulivu, walau tunapoweza kuandaa watoto wetu kwa ajili ya kuokolewa. Mpenzi mtazamaji, achana na sauti zisizo za kukuokoa za wengi leo wanaojiita wachungaji, wanakupotosha. Wanapenda kuungana na dunia, serikali za dunia wanaungana nazo na wamekwisha kuungana. Wanataka nafasi tu katika sehemu ya umma ili waweze kuendesha pesa zao na kula hela zao. Nataka nikwambie, kesho utakuja ukumbuke kwamba walikuwa hawana haja ya kukufundisha ukweli huu. Na ndio maana ukweli watokeni mjini utausikia, kwa sababu wengi wa wahubiri wanapenda mjini, wengi wa wachungaji ni wapenda kuishi mjini. Nataka nikwambie, fanya matengenezo mpenzi mtazamaji. Sauti hizi unazozisikia huenda yamkini usizisikie tena. Sambaza ujumbe huu kwa kila ambaye una nafasi ya kumsambazia. Endelea kushare na kusubscribe. Endelea kutazama, utabarikiwa mpenzi mtazamaji. Mungu akubariki kwa uamsho huu mchache wa maneno haya mafupi. Mungu akusaidie wapenzi watazamaji, unapofanya tafakari, mjulishe na mwenzio, tukumbushane wapi tumefikia kabla hatujachelewa. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Mungu akuzidishie pale unapofanya maamuzi, hata kama unapokutana na vitisho, unapokutana na changamoto, wewe songa mbele, sio wewe wa kwanza kupita kwenye jaribu hilo. Hata mitume wa zamani walipita, lakini walivumilia. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji. Tukutane pale ambapo tutapata nafasi tena ya kuweza kujifunza zaidi. Mbarikiwe wote, ninawapenda wote wapenzi watazamaji. Mungu awabariki na kuwaongoza. Mbarikiwe zaidi wale mnaosapoti, mbarikiwe kwa maombi yenu, mbarikiwe. Mungu awazidishie. Hakika tumekaribia nyumbani. Wake up. Amen.